Haleluya, haleluya. Somo letu linasema kiongozi mwadilifu. Tunaposema kiongozi mwadilifu tunamaanisha nini? Ni mtu aliyeitwa akawezeshwa na kupewa mamlaka na Mungu kuhamasisha watu wa Mungu kutekeleza kusudi maalumu la Mungu. Watu wengine wanaposikia anaposema kiongozi, moja kwa moja ufahamu wao utawatuma kwamba anazungumzia mzee wa kanisa, anazungumzia mchungaji, anazungumzia mwenyekiti wa wamama, anamzungumzia shemasi au anamzungumzia mwenyekiti wa vijana, si ndio hivyo? Lakini mimi ninachotaka kuzungumza asubuhi ya leo ninaposema kiongozi mwadilifu, Biblia inatuonyesha ya kwamba mtu yoyote ambaye ameokoka, amempa Yesu maisha yake, tayari amekwisha kufanyika kuwa kiongozi. Haleluya. Amekwisha kufanyika kuwa kiongozi. Zamani tunaposoma Biblia kwenye Agano la Kale, kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3, Biblia inaelezea kwamba mwanzoni walikuwa wanaongozwa na Torati, lakini baada ya kuokoka wakawa wanaongozwa na ile imani na yule Mungu aliyekuwa ndani yao. Manake hawajafungwa tena, bali wako huru. Na ninasema kiongozi, ninamaanisha nini? Kila mmoja mmoja aliyepo hapa ni kiongozi. Ni kiongozi kwa namna gani? Maana Mungu amekutoa kwenye vifungo, amekutoa kwenye mambo yale ya dhamani, amekuthamini, amekutunuku na amekutenga kwa ajili ya kumfanyia kazi yake. Kwa hiyo hivyo basi, hata tunapokuwa hapa kanisani ndio tunao viongozi, lakini kila mmoja nikasema ni kiongozi ambaye Mungu kuna kitu special amempa ndani yake ambacho wewe ulicho nacho mimi sina. Na Mungu kwa makusudi maalum kabisa bila kukosea akakuleta kwa bahati nzuri sana, akakuleta kwenye kanisa la Shalom, akijua kwamba katika lile pengo ambalo ninaliona Shalom, huyu ataweza kufiti kulitimiza lile kusudi ambalo nimeliweka ndani yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ninapozungumza hivi ninamaanisha nini? Maanake utambue kabisa kwenye ufahamu wako kwamba mimi kuna kitu Mungu ambacho amekiweka ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, ili kupitia hicho kanisa la Shalom liinuliwe, kanisa la Shalom listawi, kanisa la Shalom liendelee mbele. Kinyume cha hapo, nisipoweza kusimama kulitimiza hili kusudi ambalo Mungu amenipa, nitahukumiwa kwa ajili ya kuwa na uzembe wa kutokulitimiza. Haleluya. Nitahukumiwa kwa sababu kile nilichopewa sijaweza kukitekeleza kwa ufanisi na kwa ubora. Ni kweli wewe ni mtakatifu, ni kweli unaomba sana, ni kweli umejaa Roho, lakini lile kusudi ambalo Mungu amekupa, je, unalifanya kwa uhakika ndani ya kanisa lake? Unasimama kulitimiliza kwa uaminifu wote bila kusukumwa au na viongozi? Haleluya. Ninalitimiza kwa uhalali? Kwa kiwango gani ninalitimiza ili kusudi Mungu alilonipa? Hakuna mtu ambaye Mungu amemweka mahali alafu akamweka kwa hasara tu, kwa faida ya kuingia na kwa faida ya kutoka. Hapana, hicho kitu hakipo duniani. Kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mchungaji Mramba, kitu ambacho amekileta amekiweka ndani yako wewe, ni vitu viwili tofauti. Alafu Mramba hawezi akafiri ile gepu ya kwako, naye anasimama kwenye nafasi yake kulingana na kile mtu Mungu alichoweka ndani yake. Hivyo Inakupasa kujiuliza, je, Mungu, lazima umuulize Mungu, ni kitu gani ulichoniweka ndani yangu ili nikutumikie kwacho, nisije nikahukumiwa kwenye hiyo nafasi ulionipa. Hakuna malaika yote atashuka kutoka mbinguni akaja kulitimiza lile kusudi. Ndio maana Mungu amekuamini, amekuweka mahali hapa, anajua wewe John, wewe Neema utaweza kulitimiliza, maana uwezo ameweka ndani yako, mamlaka amekupa, amekuamini. Je, ni kwa kiwango gani umeweza kutimiza hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yako? Na mimi siwezi nikasimama kwamba nitafanya kwa niaba yako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi Mungu hajanipa huo uwezo aliyokupa wewe. Kwa hiyo vyovyote tu nitajitahidi sana, lakini nitashindwa. Nitafika mahali nitashindwa. Lakini nikitambua mimi mwenyewe kwa nafasi ile Mungu aliyonipa, nami nitafanya kwa bidii hapo bila kuchoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunaelewana watumishi wa Mungu. Haleluya. Jambo la pili, maana ya pili ya mtumishi mwadilifu ni mtu aliyebadilishwa kiroho na kiakili. Manake mitazamo yake imebadilishwa, akili zake zimebadilishwa. Huyu sio mtu wa kawaida tena. Huyu mtu amekuwa kitu kipya na ana ufahamu wa kimungu ndani yake. Na nitatolea pia mfano huo tena ili uweze kunielewa, maana natamani tuende sambamba. Bwana asifiwe. Wangapi tunaliona hili karatasi? Amina. Hili karatasi jamani lina nini? Lina rangi gani? Labda ni nyeupe. Si tunaliona? Sasa ili karatasi jinsi lilivyo ndivyo moyo wako ulivyokuwa siku tu ulipokuwa unaokoka. Moyo wako ulikuwa mweupe kama hivi. Tunaelewana? Haukuwa na doa wala waa lolote. Moyo wako haukuwa na doa na waa la aina yoyote. Sasa kitu gani kimetokea sasa mpaka saizi unaona wanaposema maombi hujisikii kuhudhuria, wanaposema kuna vipindi unasema kuna kazi nimeambiwa inatakiwa niifanye, au kuna vitu vingi ambavyo wakati mwingine havina msingi ndani yake. Ukimjua Mungu, wapendwa, lazima utasimama tu kwenye nafasi yako, hautakuwa na kisingizio cha aina yoyote. Alafu Mungu akiutazama moyo wako namna gani unatamani kufanya, na Mungu anatengeneza njia isipo kawaida. Lakini utakaporidhika na ile hali ulionayo, na Mungu naye anatembea na hatua na wewe hizo hizo. Lakini pale utakapochukua hatua ukasema mimi ninatingwa sana, mimi sina muda. Ni kweli hauna muda, lakini Mungu, kumbuka, siku ya hukumu hataweza kusema wewe ulitingwa na mambo yanayokuzinga. Haleluya, Bwana asifiwe. Nikazungumza nikasema, siku ulipokuwa unaokoka moyo wako ulikuwa kama hivi, kama hili karatasi unaloliona, halikuwa na doa yoyote. Ndiyo maana hata walipokuwa wanatangaza maombi ulikuwa unafika hata kabla ya muda. Upo mahali hapa wanakukuta unaomba. Walipokuwa wanasema tuna idara ya wanawake, tuna idara ya wanaume, tuna idara ya watoto, ulikuwa unafika wakati unaopaswa. Haukuwa na haja ya kuambiwa mara mbili, kwa sababu moyo uko mweupe. Haleluya, Bwana asifiwe. Moyo ni nini? Hauna kizuizi cha aina chochote, upo tayari kwa jambo lolote. Lakini sasa sikiliza, kadri siku zinavyoendelea, sababu zikainuka, moyo wako ukatiwa doa ndani yake. Ulivyotia doa, kitu gani sasa kiliinuka? Siwezi kufika kwenye maombi kwa sababu ratiba zimebana sana.
Siwezi kufika kwenye maombi kwa sababu shughuli zimenizinga kila mahali. Siwezi kufika kwenye idara na hizo kazi zozote mnazoniambia. Visingizio kila mahali. Wakati mwingine na moyo ukajazwa sasa, moyo wako ukajazwa na vitu vingi vinavyokuzinga kwa upesi, alafu nafasi ya Mungu ikabaki inabaki ni chache sana kwenye maisha yako. Tusome kitabu cha Waebrania 12:14 mpaka 15.
Nasoma kitabu cha Waebrania sura 12 mstari 14 na 15. Biblia inasema, tafuteni kuwa na bidii na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Amina. Bwana asifiwe. Anasema tafuteni kwa bidii. Manake hivi vitu vinatafutwa kwa bidii zote. Pale tu unapookoka unatakiwa kuna vitu vingine uvitafute kwa nguvu zote. Sio kwamba ni kazi tena ya mchungaji. Ni kweli mimi kama kiongozi nitakuelekeza njia sahihi ni hii, lakini kuna vitu vingine unatakiwa usimame kama wewe kuvikana na kuvikataa ili visikuharibie njia yako ya kuona ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa mfano, ratiba za kawaida za maisha yako ni ziko ndani ya uwezo wako. Unao uwezo wa kuzipangilia na ukampa Mungu nafasi ili usipungukiwe kwenye maisha yako, ili maisha yako yasilemewe. Nilipoonyesha huu moyo wa mtu uliotiwa doa, sikuishia hapo, nikaonyesha pia nikasema hawa ni watu wawili ambao mioyo yao, watu watatu ambao mioyo yao imekuwa tofauti tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Doa lilipoingia sasa ndani ya moyo wa huyu mtu mwanadamu, kwenye hali ya moyo ya huyu kiongozi ambaye ni kuhani ametengwa na Mungu. Jambo la hili duara la kwanza linanionyesha kwamba umeweka asilimia 33 kwa Mungu, asilimia 33 kwenye mafanikio, asilimia 33 kwenye vipaumbele vya maisha yako. Sasa nikimaliza nitakuuliza wewe uko wapi? Haleluya. Wewe uko kwenye duara gani katika haya maduara matatu? Duara la pili linaonyesha 72 ameweka vipaumbele kwenye kazi ya Mungu. Haleluya. Duara la pili, asilimia 14 kwenye vipaumbele vya maisha yake, asilimia 14 kwenye mafanikio. Na huyu mtu mwingine watatu sasa, asilimia 43 ameweka vipaumbele kwenye mafanikio ya maisha yake, asilimia 43 tena zingine kwenye mafanikio, kwenye vipaumbele, na asilimia 14 ni za Mungu. Sasa basi nikuulize, ni yupi ambaye atatembea na Mungu kwa viwango vya juu? Wa mwisho huyu eti? Aha, nikajua huyu wa mwisho. Sasa je, huyu mtu wakati atatembea na viwango vya Mungu visivyo vya kawaida, kwa sababu ameuthamini ile kazi ya Mungu kwenye maisha yake. Haujauweka moyo wake ukajidhatiti ukazama sana kwenye vitu vyake vya kawaida. Kama kuna vitu ambavyo havina ulazima wa kuendelea kuvifanya, anaviondoa, anampa Mungu nini? Nafasi kwenye maisha yake. Kwa hiyo huyu mtu wa katikati, Roho wa Mungu anafurika ndani yake majira yote na masaa yote. Lakini hawa watu watafanya juhudi sana ya hali ya juu ili kupata bubujiko na maongozi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, kwa sababu mitazamo yao haipo huko. Mitazamo yao ipo wapi? Kwenye vitu vyao vinavyoonekana.
Katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nikuulize swali, wewe uko wapi katika hawa watu watatu? Sitaki nijue, lakini utajiuliza mwenyewe afu utagundua kwamba wewe uko sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe. Nitatolea mfano wa mwisho. Haleluya. Naomba usilale, mtumishi wa Mungu. Tupo darasani. Hili somo linaweza likakusaidia sana kwenye maisha yako ya kila siku. Ninayo glasi, ni ya kawaida tu, kama zile glasi za kwenye kabati yako za nyumbani kwako. Na humu kwenye glasi kuna kadudu kamoja hivi, ni haka. Amina. Sasa kwa mfano nitakao kwenda kutolea hii glasi, atakuwa kama ndo wewe. Amina. Na hii itakuwa kama ndo dhambi, labda doa la aina yoyote ambalo limewahi kukupata kwenye maisha yako au linalokusumbua. Na haya maji yatatumika kama Roho Mtakatifu. Haleluya. Naomba unielewe kwa umakini. Alafu ukishaelewa hivi utatamani uendelee kukaa kwenye bubujiko la nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tunaona hichi kiwango cha maji kilichomo na hii kitu kilichoko ndani, si tunakiona wapendwa? Je, hicho kitu kilichoko ndani ya maji kina uwezo wa kutoka kiurahisi maji yakifika kwenye hivi viwango mpaka mtu atokee aje akitoe, si ndio hivyo? Amina. Mpaka mtu atokee aje akifanyaje? Akichomoe. Sasa ninaendelea kumimina haya maji kwenye hii glasi. Hiyo takataka bado ipo. Haleluya. Hiyo takataka hiyo ipo bado. Huu mfano nataka nikupe ni namna ambavyo ukijazwa na nguvu ya Mungu ndani yako, ukijazwa na bubujiko la Roho Mtakatifu, ndivyo hata dhambi na maovu hayawezi yakakaa kwako. Ukihitaji vile viwango vya nguvu za Roho Mtakatifu vikajaa kwa kiwango hiki cha kujaa, kusukwasukwa na kushindiliwa, hata kama wanaweza akajipanga maelfu kwa ajili ya kukushambulia, Roho Mtakatifu bado atafanyika kuwa msaada kwako. Kwa nini tunafika mahali tunasukwasukwa, tunashambuliwa? Kwa sababu vile viwango havijakidhi uwezo wa ile nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Hauna uwezo wa kupigana na kushindana na kile kitu ambacho kipo mbele yako. Kwa nini nimetolea huu mfano? Na huyu Roho Mtakatifu, je, nitawezaje kumpata ili ajae na kushindiliwa? Ni pale ninapomtafuta na hudhuria vipindi vyote vya ibada. Tunaposema mikesha, tunapokuwa ibadani hapa, hatuna uwezo wa kuomba wewe mpaka ukajaa ukasukwasukwa na kushindiliwa. Lakini tunapoalika mikesha, tunakuwa na masaa ya kutosha ya kumuita nguvu ya Mungu ikujaze. Haleluya. Nguvu ya Mungu ikujae kwa kiwango hiki, hata unapoondoka unaenda huko ambako mchungaji hayupo, bado lile wingu utaendelea kutembea nalo, litaendelea kukulinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Kuna kitu unapata hapo watumishi. Kwa nini unapambana sana? Kwa nini unapigana sana? Unatumia wakati mwingine akili nyingi, ufahamu mwingi, nguvu nyingi, hata ile ya darasani wakati mwingine inagonga ukuta. Hiki kitendo hakijafikia kwenye viwango ambavyo kilitakiwa kifike. Na tunapotangaza kwenye habari za kwamba jamani tuna mikesha, sio kwamba hatuna vitanda.
Wala hatuna mahali pa kupumzika. Hapana, shauku yetu watu wajae Roho Mtakatifu atakayeweza kuwasaidia kuvuka kwenye mapito yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo unaposikia vitu kama hivi, mtumishi wa Mungu, jaribu kujihusisha kumtaka huyu Mungu. Huku wanakosema haya mambo kunatokea kitu gani? Alafu bidii yako itakuwezesha kuvuka kwenye viwango vingine. Haleluya. Tuliangalia jambo moja, ni mambo gani sasa yanaweza yakatusaidia ili tuwe viongozi waadilifu? Jambo la kwanza, mjue Mungu na umpende kwa viwango visivyoelezeka. Ukimpenda Mungu hautomsikiliza mtu yoyote, utamweka kuwa kipaumbele kwenye maisha yako. Biashara yako itakuwa ya pili, vitu vinavyokuzunguka vitakuwa vya pili, Mungu wako hatakuwa mtu wa mbele zaidi. Kondoo husikiliza sauti ya mchungaji wao. Lakini sasa siku hizi sasa sisi tumeshindwa kusikiliza sauti ya Mungu kwa sababu hatujamjua bado, hatujamuelewa ni Mungu wa namna gani. Bwana apewe sifa. Hatujamjua kwa vile viwango ambavyo vinatakiwa. Ndio maana visingizio vinakuwa vingi, ndio maana ratiba zinakuwa nyingi, alafu ratiba ya Mungu inakuwa ya nne. Nini? Hatujaweza kumjua kwa vile viwango vinavyotakiwa. Mungu ni kweli anaweza akazungumza na wewe kwa sauti ya ndani, ndani ya moyo wako. Anaweza akatumia ndani ya moyo wako kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Basi Mungu kupitia ile Roho Mtakatifu anaweza akasema na wewe kwa sauti ya ndani, lakini vile vile sauti ya nje kwa watu wanaokuzunguka, unaofahamiana nao, unasalimiana nao kila siku, hata watoto wadogo pia Mungu akawatumia kukufikishia ujumbe. Lakini kwa sababu umetengeneza, hauna mahusiano mazuri na wale watu wanaokuzunguka, ndio maana Mungu anashindwa kukufikia. Maana una uadui kila mahali, hauna upendo na ndugu na jamaa, wakati wale wale Mungu hata wao wanawatumia ili wewe kuzungumza na wewe. Sasa leo hii labda unanichukia mimi, alafu mimi mwenyewe ndo Mungu anataka anitumie kuzungumza na wewe. Je, utaweza kunielewa? Lazima utaona kama ninachokwambia ni upuuzi au ni ujinga. Bwana asifiwe sana. Shetani anapigana sana ili usiweze kusoma neno la Mungu. Alafu usiposoma neno la Mungu, manake hauwezi kumsikiliza Mungu anasema nini. Maana neno la Mungu nalo ni sauti mojawapo ya kukutana na nani? Na Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Jambo la pili sasa, kwa huyu kiongozi mwadilifu anatakiwa kujua wapi anaenda. Yaani wewe kama wewe ulivyo hapo, kwa sababu wewe ndio kiongozi ninayekusema, wala sizungumzi mzee wa kanisa wala shemasi. Wewe ndio kiongozi mwadilifu ambaye Biblia imekuzungumzia ya kwamba kila mahali wewe, kwa sababu uliokoka, umeshakwisha kuwa kiongozi, na wewe ni kioo mahali popote unapokuwa. Ikiwa hata hapa hapa kanisani, usiseme mbona kile kitu hakijakaa vizuri, mbona hapa imekuwa hivi. Wewe mwenyewe Mungu amekuleta kwa ajili ya hicho, wewe umekiona, wakati mimi mwingine mchungaji sijakiona. Kwa hiyo jua kwamba kile kitu Mungu amekikusudia ukifanye wewe. Na mimi kama mchungaji, hata kama sijakifanya, siwezi nikahukumiwa kwa sababu sijakiona, ila wewe umekiona. Haleluya. Sasa kama umekiona, ni wewe ndio unapaswa kukifanyaje? Kukifanya hicho kitu ambacho umekiona. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Hakuna aliyekuja kwa hasara, hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya. Nikajaribu kusema Mungu hakuweza kukupeleka labda Betheli, hakuweza kukupeleka Mahuu, lakini akakuleta Shalom. Bado analo kusudi jema ndani ya Shalom Kuna nafasi yako. Ukisema uende Betheli, unaweza ukajikuta unakosa amani kabisa. Wakati mwingine huwezi kuelewa ibada zinazoendelea, lakini upo mahali hapa kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako. Timiza lile kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako. Usitegemee watafanya wale watu ambao ni viongozi, ni wewe unayehusika. Isaya anasema inuka uangaze, maana kazi hii inakuhusu wewe na wala sio mtu mwingine. Hautokuwa na sababu yoyote ya kujitetea siku ya hukumu kwamba mimi nilitingwa, nilizingwa sana na mambo haya na haya, kwa sababu yale Mungu yeye haya hesabu. Yeye anachotamani katika vile vingi alivyokupa ni kiwango gani umefanya kwenye ufalme wake. Haleluya. Kwa hiyo katika hicho hicho Mungu alichokupa unatakiwa ujue ni wapi unakoenda, ni kwa kiwango gani umekifanya. Kama ni kwa hatua mbili, elewa kuwa na maono, ni wapi ninaenda. Kama ni kweli mimi Mungu amenipa kuwa mwalimu pengine wa Shalom, hapa nilipo nimefundisha wangapi? Ni watu wangapi wamebadilika kupitia mimi? Na ni wapi ninakoenda? Na kiasi gani sasa nichukue jukumu ili watu waongezeke kujifunza kutoka kwangu, ili kuendelea kupanua na kustawisha ufalme wa Mungu. Ni kweli wote hatuwezi kuwa wachungaji. Ni kweli wote hatuwezi kuwa wainjilisti. Ni kweli wote hatuwezi kuwa na kipawa kimoja, kila mtu ana namna yake. Je, sasa katika hiyo namna yako ni kwa kiwango gani umefanya ambacho hata leo hii Mungu anapokuja na kuhoji, je, wewe mwanangu Jessica, kwa kile kiwango nilichokupa sasa ni kwa namna gani umeweza kufanya? Na wewe unaweza ukaenda mbele za baba yako ukajidai, ukasema, ukampelekea ile kazi yako uliyoifanya, na Mungu akaendelea kufurahia kwamba hakika kuna mtu anafanya kazi huku duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa kiwango gani? Kwa hiyo unatakiwa uwe na maono, uwe mtu wa kutazama, niko wapi, nimefika wapi na ninaenda wapi, nifanye nini, vitu gani vya jitihada niviongeze au nipunguze ili niweze kufikia katika ile standard ya ubora kumzalishia Mungu. Maono. Usiridhike, lazima ukose amani ndani ya moyo wako, ukose amani unapoona kuna vitu havijakaa sawa. Wewe jukumu lako sio kulaumu, jukumu lako ni kuingia kazini, kuanza kutenda. Maana wakati mwingine utaishia kulaumu, kumbe wale unaowalaumu Mungu hajawapa hivyo vitu wavifanye, lakini Mungu amekupa wewe. Haleluya. Mungu amekupa wewe ili upate kukitekeleza hicho kitu. Kama vile ulivyo na maono ya maisha yako ya kila siku. Umesema katika mwaka nitajenga nyumba, natamani katika mwaka ninunue gari. Hata kwenye ulimwengu wa roho, hata kwenye ufalme wa Mungu tunatamani kuwa na maono hivyo hivyo. Kwenye huu mwaka nataka niwalete watu walao hata wawili tu kwa Mungu. Hata kama pengine sina uwezo wa kushuhudia, nataka nimfanyie Mungu mpaka watu washangae. Nifanye kazi ya Mungu mpaka watu wengine washangae. Kile Mungu amekiweka ndani yako umekifanyia kazi kwa viwango gani? Na una mpango wa kupanua kiasi gani? Na unatamani kifikie kwenye level ipi? Viwango hata viwango. Biblia inaposema utukufu hadi utukufu, haijamaanisha kwamba ni utukufu tu pengine wa kunena kwa lugha au wa kububujika, na hata ule utendaji wa kazi ulioko ndani yako nao ni utukufu hadi utukufu, utendaji wako wa kazi. Mtaniwia radhi. Wakati mwingine tangu mwaka jana wewe ulikuwa tu mtu wa kukaa Kwenye kiti. Ni kweli sisi tulikuvumilia, tulijua ni mgeni, hatuwezi tukamlaumu, lakini mpaka sasa wewe ni mtu wa kuvuta kiti na kukaa. Ibada ya kusema mbarikie mwene na amani ya Bwana, unaenda. Lakini kuna wakati lazima ujiulize, kuna kitu gani nimefanya kwenye ufalme wa Mungu? Kuna kitu gani ambacho hata nikienda mbele za Mungu nadai, sio kwenda kuomba tena, namwambia Mungu, kupitia hiki naomba ulithibitishe neno lako. Na unapoenda mpaka Mungu anachanganyikiwa, anasema hakika nitashuka niachilie majibu, kwa sababu huyu mtu ameacha alama, kuna kitu amekifanya. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Jambo la tatu, wewe kama ni kiongozi mwadilifu ndani ya kanisa, si umeshakuwa na maono? Sasa yale maono yako ili yapate kutimia, lazima uwe na mikakati maalum ya kukuwezesha ufikie hitimisho bora. Lazima uwe na mikakati maalum. Kupiga huwa garagaza, lugha za mtaani, lazima nifike. Piga huwa garagaza, lazima nijazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata kama vitainuka vishawishi vya kila aina, madam maandiko yamesema nitaachilia nguvu akisha kuwajia juu yenu, nami lazima nijawe na nitatembea na nguvu ya Mungu mahali popote. Mikakati binafsi. Mchungaji ameishia level ya kufundisha, mchungaji ameishia level ya kuelekeza, lakini hatua inayofuata mbele unakoendea ni ya wewe mwenyewe binafsi. Hapa akasema mimi lazima nikue kiroho, mimi sitoweza kubaki kama nilivyo, sitodumaa, sitakuwa na utapiamlo wa kiroho, lazima nikue viwango hata viwango. Na kupitia hiyo mikakati Mungu huwa anasimama na hajawahi kushindwa hata siku moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Akainuka kijana mmoja akasema, kweli mimi hata waokoke wasiokoke, nitapita mtaa kwa mtaa, nitapita nyumba kwa nyumba, nitashuhudia hata kama sina maandiko, nitashuhudia tu hata maisha yangu mwenyewe jinsi nilivyokuwa. Na kupitia huo mkakati na huo msimamo, Mungu hawezi akanyamaza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kikubwa ni nini? Maamuzi ya ndani watu hayapo. Kuna namna ni kama watu wamekandamizwa, wamepooza, wameona kama havina uthamani. Alafu wale watu wanatembea na nguvu za Mungu zisizo za kawaida, kwa namna isiyo ya kawaida. Hata ukisema hapa Same haiwezekani kijana yoyote kufanya 1 2 3, unasema mimi inawezekana, kwa sababu niliyembeba ni mkuu kuliko maneno yao. Na Mungu anakutokea, maana hata alitoa maji hata kwenye ule mwamba, alitengeneza njia jangwani, baharini alifanya njia, akawafanya wana wa Israeli wakapita. Je, sembuse kwako haujakaa tu vizuri, haujaamua tu ukasema mimi, yani kupitia mimi chama cha wanawake lazima tuwe na miradi, lazima tubadilike, lazima fahamu zetu zitafunguliwa, lazima tutaenda viwango, sisi sio maskini kiasi hicho. Na Mungu kwenye hiyo misimamo, Mungu atatokea. Wanaposema hapa kanisani hakunaga chama cha wanaume, unasema mimi ndio mwanaume nitasimama. Na Mungu kupitia hiyo hiyo wanapotamka hivi, wewe unabatilisha, unasimama, unainuka na unamtazama mfalme, na Mungu anaonekana kwenye hiyo misimamo yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu anamtaka mtu mmoja mwenye utayari, ambaye anataka kumfanyia vitu vyake kwa kumaanisha na wala sio kwa ulegevu, kwa sababu sio majira ya kufanya kwa ulegevu, ni majira ya kuamua kutoka ndani. Dunia inayotuzunguka imejaa makorokoro ya kila aina. Wakati mwingine unasongwa songwa, ni kweli tunasongwa songwa, lakini kuna vitu vingine natakiwa lazima niamue mwenyewe kutoka ndani ya moyo wangu. Haleluya. Niamue mimi mwenyewe. Nisipoamua sitokaa nivione kwenye maisha yangu yote mpaka kifo.
Nitakapoamua, wanaposema kwamba kuna mtu amemwombea kiwete, kuna mtu amemwombea kiziwi kasikia, itakuwa tu historia ya kwenye makaratasi, lakini ya uhalisia kwako hautakaa uone. Kwa nini? Haujaamua kutoka ndani ya moyo kwamba Mungu nataka nikuone na mimi. Haleluya. Na mimi nataka nikuone. Umewatumia wengi, umewatumia wengi, wamefanya hizi ishara na maajabu. Sasa ni wakati wangu. Kama aliyesema Mungu Baba, nimezisikia habari zako, sasa nataka nikuone kwa macho yangu. Unadhani ni rahisi? Kuna jitihada zinatakiwa zifanyike, kuna nguvu ya ziada inatakiwa itengenezwe ili umuone huyo Mungu unaye muhitaji kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la nne, uwe na uwezo wa kuwafikisha watu wengine uendako. Yesu umeokoka eti? Wapendwa, sisi tumeokoka. Tunatakiwa tuwe na uwezo wa kuwafikisha wenzetu hapa tulipofikia. Uwe na uwezo wa kutamani mtu mwingine afikie hiyo hatua uliyoifikia, kwa sababu hata wewe mwenyewe kuja hapa, ninaamini kuna juhudi za watu zilifanyika, ndio maana pengine umekuja, ndio maana umefikia hivyo viwango ulivyofikia. Hivyo basi wewe kama kiongozi, ukiwa huko mtaani, ukiwa huko kazini, ukiwa huko kwenye biashara, basi uwe na uwezo wa kumfanya yule mtu mwingine kufikia pale ulipofikia wewe. Utajisikiaje kwa mfano umemsaidia mtu alikuwa kwenye hali mbaya, hapo ukamsaidia akakua, siku ya siku kaja kumuona hapa anaimba kwa namna isiyo ya kawaida, moyoni mwako unajisikiaje? Kuna namna, yani vile unavyojisikia, basi Mungu ni zaidi, yani ni mara mbili ya pale. Yani yeye anajivunia mno wewe, maana anajua ni mtu ambaye anazaa. Amina, amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio viwango tu vya kiroho watumishi, hata viwango vya uchumi. Wakati mwingine unaweza kukuta maisha yako ya kawaida tu yamesonga sana kuliko maisha haya ya kanisa. Unao uwezo hata wa kutoa ushauri tu, jamani, kanisa ili tutoke hapa tulipo lazima tufanye njia hii na hii na hii. Pale utakuwa umetusaidia pia. Wakati mwingine ni kutufungua tu ufahamu. Ufahamu mwingine ambao wewe unao, mwingine hana. Au ukabaki tu na laumu. Hey, Shalom sisi ni wa hivi hivi. Shalom pale huwa wainukagi. Shalom huwa wamebaki vile vile. Hapana, ni wewe hujapeleka wazo lako. Wewe si wa hivyo hivyo. Maana Biblia imesema ni utukufu hadi utukufu, na wewe ni chombo mojawapo, ni mtawi mojawapo la kutufanya Shalom tuende wapi? Juu. Hauna sababu ya kuanza kulaumu. Oh, viongozi, oh sijui. Hapana. Wapendwa, tumuinue Mungu katika maeneo yote. Haleluya. Idea yako moja itatusogeza hatua nyingine. Wazo lako moja litatupeleka hatua nyingine kabisa. Haleluya. Sifa za kiongozi mwadilifu. Sifa zake za kiongozi mwadilifu. Ametengwa na kuwekwa wakfu katika kazi ya Mungu. Unajisikiaje unapoambiwa umetengwa? Haleluya. Unajisikiaje unaposikia kauli ya kutengwa? Yaani manake mtu kama ametengwa si ni kitu special sana. Yaani manake huyu mtu anathaminiwa kwa viwango visivyo vya kawaida. Yaani kuna kinafasi kwa ajili yangu, yani nimetengwa, siko miongoni mwa. Namna gani Mungu amekuthamini? Yaani amekupa viwango Vya tofauti sana. Kwa hiyo kazi ya kuendelea kufanya, yaani Mungu alishakupa special, amekutenga kabisa, ila sasa lile jukumu la kuanza sasa kufanya ile jukumu ni wewe tu, ila Mungu yeye akwisha kukutenga kwa ajili ya kazi maalum. Umetengwa kwa ajili ya kazi hiyo special tu kwa ajili yako, ambayo mama Ethan anayo, mama Faraja hana. Unaona Mungu alivyotutofautisha. Kwa hiyo maana unatakiwa ujivunie sana kwamba mimi ni mtu special sana na wa muhimu sana. Haleluya. Kwa sababu nilicho nacho mtu mwingine hana. Kwa hiyo jukumu natakiwa nisimame tu kukitekeleza na kukifanyia kazi hiki kitu ambacho Mungu amenipa. Na nisipokifanya kupitia hiki kitu nitahukumiwa. Nani yuko tayari kuhukumiwa hapa jamani? Si kila mtu anatamani kupata taji, anatamani kupongezwa, anatamani kufutwa machozi. Haleluya. Anatengwa na kuweka wakfu katika kazi ya Mungu. Jambo la pili, umesimikwa na kupakwa mafuta. Wewe sio wa kawaida, unayo mafuta. Unaweza usiyaone kwenye hali ya kawaida, lakini mafuta unayo. Wa kuendelea sasa yale mafuta yaendelee kumiminika ni juhudi yako sasa wewe mwenyewe. Mafuta bado yapo. Unaweza ukaamuru mafuta yakaendelea kufanya kazi, unaweza ukaamuru mafuta yakakauka au yakakata, ni wewe sasa. Ila Mungu amekwisha kuyatekeleza hayo yote, yako mikononi mwako. Haleluya. Haleluya. Kazi ya kutunza utakatifu na kuyafanya mafuta yaendelee kumiminika juu yako ni kazi yako wewe mwenyewe. Tunaposoma Biblia tunaona Yesu alipokuwa amekufa akafufuka akakaa, aliporudi tena, alipofufuka tena hakutaka mtu yeyote amsogelee wala amguse. Umewahi kujiuliza kwa nini? Haleluya. Alikuwa anatunza hali ya utakatifu, maana alikuwa amekwisha kufa, amefufuka, ile hali ya uchafu yote imeondolewa. Sasa amekwisha kuwa mtakatifu, hataki tena kuwa mchafu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ile hali ya utakatifu unahitaji kuitunza wewe mwenyewe siku hadi siku, unapokuwa peke yako, unapokuwa na watu, unapozungukwa, hata mahali popote ambapo wengine hawakuoni, unatakiwa kutunza nini? Utakatifu wako wewe na Mungu aliye hai. Basi tusimame. Ni muda sasa wa kumuita Bwana akuondolee vile vitu vya ndani ya moyo, avisawazishe takataka za kila aina zilizokalia moyo, zilizokufanya wewe zikakudhoofisha, zikakukandamiza kwa kiwango hicho unachokiona ulicho nacho. Mwambie Mungu, natamani kuwa kama karatasi lile la mwanzo lililokuwa jeupe, halina waa, halina doa. Au kuwa mtakatifu haiwezekani jamani? Jamani, inawezekana haiwezekani? Sasa kila mtu utamuita Mungu. Unajua wewe mwenyewe ni wapi ulijikwaa, unavyovikumbuka hata vile usivyovikumbuka. Mwendee Mungu aliye mbinguni, na yeye ni mwingi wa rehema. Mwambie Mungu, naomba unisafishe moyo wangu. Wakati mwingine nimekwazika, nimeumizwa, nimebeba mizigo mingi moyoni mwangu. Wakati mwingine nimenifanya sioni hata namna ya kuendelea, ni kama nimefungwa kinamna fulani. Haleluya. Haleluya. Wa huruma kama wewe, takatifu kama wewe, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, tunalibariki na kulitukuza jina lako Yesu. Tunasema asante e Mungu kwa ajili ya wakati na majira haya. Tazama watoto wako e Bwana, tunakuja mbele zako, tunayo kila sababu ya kulihimidi na kulitukuza jina lako. Asante Mungu wetu na Baba yetu uliye hai. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayetuwazia mema kila siku inapoitwa leo. Tazama watumishi wako hawa e Bwana, ambao umewainua na kuwatenga kama viongozi wa kizazi hiki e Bwana, kama viongozi e Bwana wa mji huu wa Masandale, kama viongozi wa Digidigi e Bwana. Yesu, ninaomba e mfalme wa amani, ukaendelee kuwapa e Bwana nguvu na uwezo wa kupata kushinda na kuvuka katika maeneo yote e Bwana alipojisikia kukwama. Na e Bwana, kila hila na mamlaka zote za adui zilizokalia mioyo e Bwana, wapo waliojeruhiwa, wapo walioumizwa, wapo waliopitia mambo magumu, wapo waliopitia adha, wapo waliopitia dhiki. Yesu, sasa ninaomba Mungu kaendelee kutuganga mioyo. Yapo mambo mengi yaliyoingia ndani ya mioyo yetu Bwana. Ni nani anaweza kutuganga mioyo? Ni nani anaweza kutufanya upya? Ni nani anaweza kututengeneza? Ni nani anaweza kutubadilisha? Ni nani anaweza e Bwana kusimama pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti? Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Endelea Bwana mfalme mwema kumganga kila mmoja mmoja. Yesu, asiwepo wa kuchoka, asiwepo e Bwana wa kurudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, watumishi wako mfalme, tunakuja mbele zako, mioyo yetu inatamani kukufanania wewe, kukulingania na wewe, kubeba mioyo e Bwana yenye utayari, mioyo e Bwana ambayo iko tayari kwa ajili ya utumishi wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, tupe mioyo ya nyama, mioyo iliyopondeka, mioyo yenye kunyenyekea, mioyo yenye utii, mioyo e Bwana inayokujua wewe, inayokuthamini wewe, inayokutii wewe. Tupe kusimama kila mmoja mmoja Bwana katika kile kusudi ambalo ulimuitia e Bwana, ili apate kukutumikia kwa nafasi hiyo e Bwana. Wapo watu ambao umeachilia vitu vya thamani, unaachilia e Bwana vitu vya tofauti ndani yao, maana umewasimika, maana umewapaka mafuta kuwa viongozi e Bwana wa vizazi e Bwana hivi. Hata sasa e Bwana, hata sasa Jehova, kila mmoja mmoja Bwana mpe kusimama kwa nafasi yake, maana hayupo tayari Bwana kuhukumiwa e Bwana kwa ajili ya hilo. Mpe kusimama na kuwajibika sawa sawa na vile e Bwana ambavyo amekusudia kwenye maisha yake, katika jina la Yesu. Mpe maono e Bwana, mpe mikakati binafsi, mpe ratiba za kufunga, mpe ratiba e Bwana za kukutafuta wewe kwa bidii e Bwana, hata anapokuwa peke yake akakutafute kwa viwango visivyo vya kawaida, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na uwepo wako Bwana ukaende na kila mmoja mmoja. Baba, tunakutukuza. Sante kwa ajili ya mchana wa leo, sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja wetu, sante kwa ajili ya kijana, sante kwa ajili ya binti, sante kwa ajili ya mtoto, sante kwa ajili ya mama, sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Wapo waliokuja e Bwana na magonjwa yao mchana wa leo, Yesu tunatamka yakaendelee kuachilia, yakaendelee kuachilia. Vipo vifundo e Bwana vilivyofunga kwenye mioyo, kwenye nafsi e Bwana, visituonyeshe mwangaza leo e Bwana, vinakwenda kuachilia, nasi tutakuwa huru, tutatembea e Bwana, tutatembea e Bwana. Mashina yote ya uharibifu yaliyoinuka e Bwana kwenye maisha yetu yasitupate, maana tumetengwa, maana ni viongozi, maana ni wateule. Hatutozembea tena, hatutozembea tena. Tutakuwa e Bwana viongozi katika maeneo yote, tutakuwa viongozi e Bwana kila tunaposimama, kila tunapolitia jina lako, katika jina la Yesu. Maana e Bwana watumishi hawa ni makuhani e Bwana wa kifalme, hawa ni miliki ya Mungu ambao Bwana umetutenga Yesu, ili tukufanyie kazi yako, ili tutende sawa sawa e Bwana na makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninalitukuza jina lako. Ukiwa umesimama pale ulipo, naomba uinue mkono wako mmoja juu, afu mwingine uweke kifuani. Nataka nikuombee baraka za Mwenyezi Mungu ziende na wewe Kila mahali utakapokwenda kukanyaga katika jina la Yesu. Baba, tazama na kuja mbele zako, ninawaleta watumishi wako hawa e Bwana. Tazama tunapokwenda kuahirisha ibada hii, Yesu, tunaiweka mikononi mwako Baba Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, kwa uthamini huu e Bwana ambao mtumishi wako huyu amekwenda kuuonyesha wa kufika mahali pa ibada. Anatambua e Bwana kuwa wewe ni Mungu kwake, wewe ni kila kitu kwenye maisha yake, hivyo ninamleta kwako Yesu. Ninaomba Baba, ninaomba Yesu, naomba nguvu yako, ninaomba nguvu yako, ninaomba nguvu yako, ninaomba nguvu yako, ninaomba nguvu yako ndani ya maisha yake, ikamshukie nguvu ya uwezo, nguvu ya kushinda, nguvu ya kupenya kila mahali ya Bwana, anapopitia magumu, anapopitia dhoruba, anapopitia e Bwana, anakatishwa tamaa, ikiwa ni kazini, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni kwenye familia, natangaza kupenya, natangaza kuvuka, natangaza uponyaji, natangaza uzima. Ambaye ni mgonjwa Bwana, namtangazia kupona. Ambaye amesinyaa Bwana, anaona kwenda hakuna kuendelea, Yesu muhuishe tena, muhuishe tena, muhuishe tena, muhuishe tena. Anapotoka kwenye ibada hii Bwana, asiwe kama alivyoingia, na mkono wako Bwana wenye nguvu ukaendelee kumtokea siku hadi siku. Ninaziweka siku zote zilizoko mbele yako mikononi, mbele yake mikononi mwako, siku ya Jumatatu ya kesho, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili. Baba, ninaziweka mbele zako Baba, sawazisha hatua zake Baba, sawazisha hatua zake. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Baba, mtokee. Ninayeyusha magonjwa, ninayeyusha kansa, ninayeyusha e Bwana presha, ninayeyusha visukari, ninayeyusha e Bwana kila aina ya ugonjwa ulioko ndani ya mwili wake, kila mateso ya kila aina, kila vifungo e Bwana ninaviyeyusha kwa moto, kila minyororo e Bwana inayomtesa katika jina Yesu. Mahali hapa moto, naita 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 moto, ukayeyushe Bwana kila kilichokamata maisha ya mtumishi huyu, ikiwa ni kwenye uchumi, ikiwa ni kwenye kazi yake, ikiwa ni kwenye afya yake. Baba, naita moto ukateketeze, ukateketeze kila mahali, ukateketeze kila mahali, ukateketeze kila mahali, ukateketeze kila mahali katika jina Yesu. Watu hawa wako salama, watu hawa ni wazima, watu hawa wana afya, watu hawa wanainuka, watu hawa watastawi, watu hawa wanapata matai, watu hawa wanainuliwa viwango kwenye kazi, viwango kwenye masomo, viwango kwenye biashara, viwango e Bwana katika maeneo yote, maana umesema utabarikiwa shambani, utabarikiwa hata mjini, hata watumishi wako Bwana wanakwenda kubarikiwa kwa namna isiyo ya kawaida. Ninanyamazisha kila vinywa vitakavyotamka mabaya juu yao, kila namna yote Bwana ya adui aliyekwenda kutamka juu ya maisha yao, ninapiga kwa jina Yesu kila kilichotamka kwenye ulimwengu wa roho, ikiwa ni kwenye familia yao, ikiwa ni kwenye ukoo, ikiwa ni darasani, ikiwa ni kazini. Baba, na utuma ule moto, na utuma upanga wa roho ukapate kukatakata kila nguvu za kichawi, kila pepo wabaya, kila maadui ya kila aina wanaoinuka kumshambulia, kila mapepo ya kila aina yanayoinuka e Bwana kushambulia maisha yake katika jina la Yesu. Hata waliomwendea usiku wa manane, hata waliomwendea usiku wa giza, Yesu natamka kwa jina la Yesu hawatompata. Ninamfunika kwa damu yako, ninamfunika kwa damu yako, ninamfunika kwa damu yako. Anapoondoka mahali hapa, anapoenda nyumbani, amani yako Bwana ikamfunike, amani yako Baba ikamwatamie na ikamuongoze wiki nzima, na mafanikio ya Bwana yakawetee kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua kipawa chake, inua huduma yake, inua karama yake, achilia msukumo wa ndani wa kutumika e Bwana kwa namna isiyo ya kawaida. Watu hawa e Bwana ni watumishi wako Yesu, umewatenga kwa ajili ya utumishi wako, umewapaka mafuta kwa ajili ya kutumika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ameingia kwenye malango haya, usimpite wala kumpungukia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nikiomba na kushukuru, amen.